Maulidi wallahi si dini. Maulidi wallahi si dini. Maulidi wallahi si dini. Mwenye kusoma maulidi haki hapachi thawabu, bali hupacha madhambi, kwa sababu huhuisha bid'a. Tumefahamiana? Aya ambazo zinathibitishwa sizo aya, tukuwa tarehe moja tu, tukuwa kitu kimoja tu, na wao wajua. Maulidi yalizuka karne ya ngapi? Ya saba. Jamaa anakwambia mwanzo mwanzo wa karni ya saba na mwisho wa karni ya sita ni hayo hayo. Karni ya ngapi? Karni moja ni miaka mingapi? Karni saba miaka mingapi? Miaka 700, ndivyo sivyo? Subhanallah. Sasa ni kama waambiwa maulidi yalizuka kwa miaka 700 baada ya kufa Mtume. Miaka mia, hata si siku saba jamani, miaka 700 baada ya kufa Mtume maulidi ndio yamezuka. Ina maana hapo Qur'ani ishafanyeje? Ishakamilika. Qur'ani ishakamilika kwa miaka 7, eti izuke bidhaa maulidi, kisha mtu akwambie maulidi yako katika dini. Aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Uliipata vipi aya ya kuthibitisha jambo ambalo limezuka nje ya Qur'ani kwa miaka 7 jamanini? Hebu pelelezeni hapo tu, msishtuke ile kuambiwa kwamba hiyo si ni aya katika Qur'ani. Aya katika Qur'ani, ehe, hiyo miaka 7 Qur'ani si ilikuwa imekamilika jamani? Kama ingekuwa imekuwa ni dini, si ingeteremka aya hii ya kulithibitisha hili kabla mtume hajafanyeje? Hajakufa. Mtume afe na aya ya maulidi iko ndani, isipite karni 7 ndio watu watefuta. Lakini ndivyo walivyo wao kutefuta mihadithi miovu kuthibitishia biashara yao ya mulo mpahala pao. Hamujawahi kusikia kwanza, kila mfungo sita utoka hadithi, kila mfungo sita utoka hadithi. Kuna hadithi wanasema tumesema man anfaqa dirhaman fi maulidi nabi fakaannama ahya alislam, mwenye kutoa dirhamu moja tu katika mazazi ya mtume nkama alohuisha Uislamu. Urongo. Nikana utoe ili kupatikane upishi, wapike wale masala kuishi. Kisha propaganda zako kusema kwamba mtu atoe shilingi 400 ende mpaka Garseni kwa sababu kumpenda mtume. Manake kama yeye lengo lake mpilao, hizo 400 asingepika. Mangapi ona 400 angelipika, mbona hakupika? Alizifuatia kwa hizo 400 kwa sababu gani? Mbure. Tumefahamiana, si masala kwamba kuwa kumpenda mtume, kumpenda mtume nkufuatwa. Na hivi sasa nyinyi mkiwauliza, na waulizeni jamani, hu mtume sallallahu alaihi wasallama si anayesherehekewa, ndivyo sivyo? Yeye mwenyewe kajisherehekea, atakwambia haa. Makhalifa manne haa. Karni tatu haa. Kwa hivyo nyinyi kuna ubaya gani? Hawa hawakufanya, kwenu nyinyi kuna ubaya gani? Na wajua yeye mtume hakufanya. Kisha atakwambia kwamba mtume katika kusherehekea kwake yeye siku alozaliwa alisherehekea kivipi? Atakwambia kwamba kuwa alifunga. Mbona wewe hufungi? Jawabu hupachi, kwa sababu kufunga nkufunga mdomo si chafune na wawe teme tukana miteva. Amefanya eteme tukana miteva, utafungika mdomo. Kufunga ni mtu kuwa takula. Kisha eleweni.